Mtoto akaja akasema, mama umelala, lakini kule kwa babu kuna ajali, watoto wawili wamefia ndani. Nikakurupuka, simu nikaiacha nje, ndipo nikafika hapa nikakuta ni kilio cha kusikitisha, na nimesimama hapa kama familia ya mfiwa. Kwa hiyo ni masikitiko, na tunashukuru kwa kuwa mmekuja kutupa pole na kuona tukio. Kwa hili ni la majungu makubwa yenye kutisha na kusikitisha.
Ghafla nikamsikia mke wa huyu baba ambaye niliyemsaidia anakuja anapiga kelele, "Kaka njoo tusaidie, kaka njoo tusaidie." Nikawa nimetoka nje, fungua mlango hivi, nyumba yote imejaa moto. Sasa ilivyokuwa imejaa moto, mbugani pale palikuwepo jembe. Nikasema hapa mlangoni siwezi kuingia. Nikachukua jembe nikazunguka nyuma ya nyumba, nikawa nimebomoa dirisha. Kubomoa dirisha, yule baba ndo ametokezea. Ikabidi nianze kumhudumia mwenyewe.
Kweli ameungua sehemu ya mwili, kwenye shingo, uso, mikono, miguu. Kwa hiyo katika percentage za kuungua ameungua kiasi cha 70%. Kwa hiyo matibabu yanaendelea. Madaktari ambao wanamhudumia wameona kwamba ni vizuri sasa asilimia ni kubwa, aende hospitali kubwa ambayo atakutana na madaktari wanaohusika na mambo hayo ya bani ili waweze kuendeleza matibabu.
Athari kubwa iliyotokea ni kuteketea kwa hiyo nyumba, lakini pia imepelekea vifo vya watoto wawili wenye umri wa miaka 4 na umri wa miaka 6 hivi, lakini wote jinsia ya kiume. Kwa hiyo nitoe rai tu ndugu zangu, tuendelee kuchukua tahadhari.
Katika kuendelea kukupa habari za kina na uhakika kupitia taarifa ya habari ya ITV, Jiji Letu, habari za saa na hapa na pale, ITV inatambulisha waandishi wake mahiri wanaopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakikuletea kila tukio linalotokea ndani ya saa 24, siku 7 za wiki, wiki 4 za mwezi na miezi 12 ya mwaka.
Kutoka katika ofisi za Chadema zilizopo Mikocheni, Dar es Salaam, Juliet Robert, ITV.
Kutoka katika kijiji hiki cha Selela hapa Monduli mkoani Arusha, Alfani Lihundi, ITV.
Hii ni baadhi ya mizigo ambayo imeokolewa katika ajali ya kuzama kwa boti maeneo haya ya Mwaro wa Bwiru hapa manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza. Mimi ni Wellington Masele, ITV.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.